Tunapenda kuwapa taarifa walipa kodi wetu, yaani wanaweza kuwasilisha ritani zao kuanzia tarehe 1 na tarehe 20 ni tarehe ya mwisho. Tunapendekeza au tunapenda kuwaelimisha walipa kodi wetu waweze kuleta ritani kuanzia tarehe 1 na sio wasubiri tarehe 20, kwa sababu tarehe 20 ni siku ya mwisho ya kuwasilisha ritani pamoja na malipo. Kama tunavyoiona hii hapa leo ni tarehe 20 ambayo ni tarehe ya mwisho. Unakuta kuna watu wengi sana ambao wanakuja kuwasilisha ritani pamoja na malipo. Athari ya kuleta ritani tarehe ya mwisho inaweza kutokea kwa mlipa kodi kuweza kupata adhabu kwa kuchelewa kuwasilisha ritani. Ama pia kuwasilisha ritani tarehe ya mwisho, inawezekana mtu akaenda akafanya malipo benki na yale malipo yakachelewa kuingia kwenye akaunti yetu ya ZRA, ikapelekea kupata penalty ambayo itakuwa haina faida kwake yeye. Kwa hiyo tunawanasihi walipa kodi wetu waweze kuwasilisha ritani zao mwanzo tarehe 1, tarehe 2, 3, 4 mpaka yani isifike tarehe 20 mtu ndo anawasilisha ritani. Hii ni faida kwake yeye mlipa kodi, ama faida kwako mlipa kodi. Utapowasilisha ritani mapema utaepukana na mambo mengi ikiwemo foleni tarehe ya leo tarehe 20, kukaa muda mrefu kuweza kusubiri huduma. Athari nyingine, unapata muda mrefu wa kukaa kusubiri. Athari nyingine ni kwamba unaweza ukaleta ritani ambayo ina makosa, ukatakiwa urudi ukarekebishe, na utapokwenda kurekebisha inaweza kafika muda wa kumalizika tarehe 20 na ukaweza kuja tarehe 21 ukaweza kupata adhabu ambayo haina ulazima. Kwa hiyo cha msingi tunanasihi taxpayer wetu ama walipa kodi wetu wawasilishe ritani mapema kabla ya tarehe 20. Na unaweza kuwasilisha ritani yako tarehe 1, 2, 3 na unaweza usifanye malipo, lakini tu malipo yako inatakiwa uyafanye kabla ya tarehe 20. Kwa hiyo wengi wanaogopa kwamba kuwasilisha ritani mapema, mtu anasema nakuwa sijalipwa ama sijapewa pesa za kuja kufanya malipo, lakini wewe wasilisha ritani yako tarehe 1, 2, halafu subiri tarehe 5, 6, 10 na unaweza kuja kufanya malipo. Lazima tu ni kwamba malipo yasizidi tarehe 20. Kwa hiyo nasaha zetu kwa leo ni hizo. Kama tunavyoona hapa tarehe 20 leo kumejaa watu wengi sana. Kwa hiyo epuka kuleta return tarehe 20, wahi mapema kuepukana na usumbufu ambao unajitokeza katika siku hii ya leo ya due date. Asante sana.
Lipa kodi, tulipe kodi kwa maendeleo Zanzibar.